Oktoba 4 Young Africans alikuwa na mchezo katika mashamba ya mpunga kule Mbarali Estate. Walienda kucheza na EF. Young Africans wakadondosha pointi 3 kama marudio katika mechi ya msimu uliopita ambayo ilichezwa kule. Wakati huo kocha alikuwa Nasreddine Nabi. Young Africans pia alidondosha pointi 3 kwa magoli 2-1. Sasa mimi leo nakuletea ratiba ya mechi 5 ngumu sana kwa Young Africans katika mwezi huu hapa wa Oktoba na mwezi Novemba. Young Africans akitoboa hapa, basi njia nyeupe kabisa ya kuelekea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa 2023 2024. Young Africans kwanza ataanza na kibarua kizito kabisa siku ya Jumamosi ya Oktoba 7 katika uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza, akienda kuwavaa timu ya Geita Gold. Lakini Oktoba 25 Young Africans atakuwa na kipengele kingine dhidi ya Azam FC, mechi itapigwa pia jijini Dar es Salaam. Lakini atakuwa na mchezo mwingine mgumu kabisa Oktoba 28 dhidi ya Singida Fountain Gate, hii mechi pia Young Africans akiwa nyumbani. Lakini Novemba 5, 2023 Young Africans atakuwa na kipengele kingine kizito dhidi ya watani wake wa jadi Simba Sports Club. Lakini Novemba 11 Young Africans atasafiri mpaka kule mkoani Tanga akienda kuwafuata Coastal Union na watakutana na kocha wao wa zamani Papa Mwinyi Zahera, yeye ndio kocha mkuu wa timu ya Coastal Union. Bwana, hizo ndo mechi 5 ngumu kwa Young Africans, na kama akitoboa hapa basi njia nyeupe kabisa ya kuchukua ubingwa wa msimu wa 2023 2024.